Mpendwa mtazamaji, Waswahili husema ama Mwenyezi Mungu hakunyimi vyote na wala hakupi vyote. Nyuma yangu kama unavyoshuhudia ni kijana Idi ambaye anajishughulisha na swala la kilimo. Mimi na wewe kuna ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia na akamnyima yeye. Hali kadhalika kuna ambavyo Mwenyezi Mungu amemnyima yeye akatupatia mimi na wewe. Karibu katika makala hii fupi kabisa tumtizame kijana Idi ambaye anajishughulisha na swala zima la kilimo. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Pasco Tuliano. Twende tukamwangalie kijana wetu ama kijana mwenzetu, wengine wanaweza kumuita ni mtoto, hiki ambacho anakifanya pamoja na hali alionayo. Twende fuatana nami tukiingia katika shamba hili ambalo mdogo wetu Idi anapiga kazi hapa kama unavyomuona. Idi, mambo vipi? Haya, mtazamaji, basi huyo ndio Idi. Utamsikiliza kwa kifupi ama kwa kirefu kile ambacho anakifanya hapa. Naamini kabisa kuna swala ama kuna jambo ambalo utajifunza. Karibu Idi, mambo vipi?
4
Unaitwa Idi nani bwana?
5 E K E
Haya, anaitwa Idi Jua Kali, kijana shupavu kabisa. Idi, hongera kwa kazi.
A A A
Aha. Hapa unalima, unataka upande kitu gani hapa?
L A L A L
Haya, Idi mtazamaji anakuambia kwamba hapa anataka apande zao la mpunga kama ambavyo unaona anajiandaa na shamba. Idi, una lipi la kumwambia kijana wa Kitanzania ambaye anakutizama hivi sasa?
M A A I O B
Haya, kama ambavyo unamsikia Idi anasema muwe mnafanya kazi kwa bidii. Hivi alivyo, pamoja na kwamba ana changamoto, lakini changamoto hii haimzuii Idi kufanya kazi. Changamoto hii haimzuii Idi kulima kilimo hiki cha mpunga katika eneo hili la Malabi. Mtazamaji, najua kuna kitu ambacho leo hii unajifunza kwa Idi. Lakini pia Idi hayuko peke yake. Idi yuko eneo hili na bibi yake. Tutakwenda pia kumsikiliza bibi anamzungumziaje Idi. Idi ni kijana wa namna gani? Idi ni kipi ambacho hata yeye bibi mwenyewe anavutiwa na mjukuu wake Idi. Endelea kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa safari hii kwa siku hii ya leo. Twende tukamsikilize bibi pale hiki ambacho anatueleza kuhusiana na kijana Idi. Namna ambavyo anawajibika kufanya kazi, namna alivyo haimzuii kufanya vitu vingine katika maisha. Mimi na wewe kuna wakati ambao Mwenyezi Mungu ametupatia vyote, lakini tunashindwa kuwajibika, tunamlaumu Mwenyezi Mungu wakati mwingine, ila kupitia Idi kuna kitu ambacho tunajifunza. Haya mtazamaji, basi huyu ni bibi yake Idi. Bibi, hongera kwa kazi, hongera kwa majukumu.
Asante, asante.
Naona unatabasamu kabisa, huna wasiwasi.
Asante sana. Sina.
Haya mtazamaji, basi huyo ni bibi. Unaitwa bibi nani?
Mimi naitwa Bibi Tatu Juma.
Ndiyo. Idi ni mjukuu wako wangapi?
Huyu Idi mjukuu wangu wa pili.
Ndiyo. Haya, wewe ukiwa ni bibi yake, unamzungumziaje? Unayazungumziaje maisha ya Idi hasa katika ufanyaji wa kazi? Kipi unakizungumza kwa Idi?
Kwa Idi ninachokizungumza, kwanza hodari kwa kulima, anapenda kujituma kazi ndogo ndogo yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Hapo kwa kweli nashukuru Mungu.
Ndiyo. Aha.
Nashukuru Mungu.
Ndiyo. Na changamoto gani nyingine ambayo Idi anapitia? Kwa sababu nikimwangalia kwa namna alivyo, pengine kuna kitu ambacho anaweza akawa anapitia ni kikubwa sana. Ana changamoto gani ambayo anapitia Idi?
Idi kazi ndogo ndogo hizi changamoto anapitia pitia. Idi anajituma kazi nyingi tu.
Aha.
Hapo kulima analima, anaweza kujituma tu akakaa kwamba bibi, acha nitengeneze kabanda ka kuku, tuwe tunafuga kuku na sisi. Anasuka yeye mwenyewe hivyo hivyo kidogo kidogo, kasuka kale kabanda kamaliza. Isipokuwa uwezo wa kununua kuku hatujawa nao. Ila tunaomba Mungu tutapata.
Kuna wakati baadhi ya ndugu ama hata wazazi, walezi wanawaficha vijana design ya Idi.
Wasionekane hata katika kufanya kazi. Una kipi cha kuwaambia?
Wengine wapo, mimi sijaona eti mtu kamtoa mlemavu kulima au kumfanyisha kazi nyingine. Mimi sijaona. Lakini huyu nilisema nitamdirikisha tu kila kazi.
Hujaona.
Nikasema siwezi kumwacha, mimi mwanadamu, yeye mwanadamu. Lakini kama nikiacha nimemdirikisha kazi ndogo ndogo zitamsaidia.
Haya, mtazamaji, basi huyo ni bibi yake Idi ambaye anasababisha Idi awe kama alivyo. Idi anasoma.
Idi anasoma darasa la 5.
Haya, mtazamaji, Idi anasoma darasa la 5, lakini ukiangalia ni kijana ambaye bado anajituma kufanya kazi. Mimi na wewe tuna cha kujifunza. Bibi, swali langu la mwisho kwako, una kipi cha kuwaambia Watanzania ambao wanakutizama muda huu?
Watanzania mimi nawaambia hivi, ukiona mtoto mlemavu usimfiche. Wewe mtokeze tu na shule mpeleke. Mimi nilivyokuwa na Idi huyu mlemavu huyu, nilimuweka mgongoni. Nilivyomweka mgongoni nikampeleka shuleni. Shuleni wakanambia si choo kizuri hatuna. Jaribu kumpeleka Mwenge. Nikate tamaa nikasema hapana. Nilibeba mimi nikampeleka Mwenge. Nilipofika shuleni Mwenge, mwalimu wa kitengo cha walemavu akaniambia hivi, mpeleke kwanza Kitete kwa dokta. Sikuchoka. Nikasema zuru sina kitu. Nilibeba mgongoni Idi mimi mpaka Kitete. Nikafika nikaonana na madaktari. Nikamshika akasimama. Daktari yule akamuuliza, Idi be i, akasema oja. Kwa usemi wake wa kubabaika babaika akasema oja.
Ndio.
I, akasema mbili. Akaniambia yule daktari, mrudishe kule kule kwenye kitengo Mwenge pale. Mrudishe tu hapa hapo. Ndio nikaja nikamrudisha pale Mwenge. Wamemdirikisha Idi pale, wamemdirikisha, wamemdirikisha. Wenyewe wakaona kama kamwendeleo ndeleo kanakuwa kazuri, wakamweka chekechea. Chekechea kaenda kaenda kaenda. Kaenda, wakamweka darasa la kwanza. Basi ndio hivyo hivyo.
Wazazi wa Idi wako wapi?
Wazazi wa Idi, huyu mzazi wa kike yuko Kiloleni, lakini alinileteaga bado ana miaka hii.
Mitatu.
Na huyu alikuwa kama vile na mwaka mmoja na nusu. Alifika tu akamfungua, mama chukua wajukuu zako. Nikamwambia mama, huwezi kumhurumia hata huyu? Eti mama hapana. Wewe uongeagi na mtoto wako vizuri. Nikamwambia mwisho utanitukana. Nikamwambia waache tu. Akaondoka akawacha. Basi nimehangaika nao hawa watoto. Sikutegemea hata kama Idi atakuwa hivi. Sikutegemea babangu, ila namshukuru Mungu.
Asante sana. Haya, mtazamaji, basi huyo ni bibi yake na Idi ambaye amemfundisha kazi, amemfundisha namna ya maisha yalivyo, angali yuko darasa la 5. Mimi na wewe tuna cha kujifunza, mpendwa mtazamaji. Haya, na tukiachana na Idi pia na bibi yake, lakini pia kuna mdogo wake na Idi. Kuna mdogo wake Idi ambaye naye anashughulika na swala zima la kilimo. Naye tutazungumza naye mawili matatu atuambie namna gani anafaidi mambo ya bibi kufundishwa kazi angali mdogo. Dada, ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani?
Hamisa.
Hamisa. Hamisa, unajifunza nini kwa kaka Idi?
Anajifunza vitu vingi,
Kimoja wapo
anajituma kazi.
anajituma kazi. Pamoja na namna alivyo, lakini pia anajituma kazi.
Ndio.
Unawaambiaje wasichana wenzako ambao wanakutizama muda huu wako nyumbani?
Naambia anajituma kazi mbalimbali.
Mtazamaji, asante kwa kutizama makala hii fupi. Ni matumaini yangu kuna kitu umejifunza, hasa wewe kijana ambaye kuna wakati umemaliza pengine kidato cha 4, kidato cha 6, chuo kikuu, ukaona kwamba huna kazi ya kufanya, kazi hazipo, ajira hazipo. Lakini nikuhakikishie kwamba ukikaa ukitulia, ukamuomba Mwenyezi Mungu, hakika ajira zipo. Lakini pia uwepo wa ajira usikunyime kufanya kazi zingine. Kwa mfano kilimo, tunamuona mdogo wetu Idi anajishughulisha na kilimo, na wewe tafuta hata kabustani uweze kufanya kitu chochote. Nitarudia usemi wangu wa mwanzoni, Mwenyezi Mungu hakupi vyote na hakunyimi vyote. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge wa Radio Maria Tanzania. Nilikuwa na mwenzangu Pasco Tuliano kwa upande wa picha. Tunakutakia majukumu mema na kazi njema. Kwa heri.